So feminism, kabla ya feminism kulikuwa mwanamke haruhusiwi kupiga kura, mwanamke haruhusiwi kumiliki mali za kwa uhuru, mwanamke alikuwa haruhusiwi kuwa sawa na mwanaume, mwanamke alikuwa haruhusiwi kuwa kiongozi katika jamii, na mwanamke pia alikuwa haruhusiwi, wanakuwa na mligadi kama mama wa nyumbani, ndio kabla ya feminism. Lakini tukirudi katika karne ya 19, kipindi inaanza miaka 1893, ilianzia kule New Zealand, wanawake watu wakaanza kudai haki zao, wakaanza kudai haki za kupiga kura katika karne ya 19 mpaka karne ya 20, wakaanza kudai haki za kupiga kura, kumiliki mali na kupata elimu. Kwa kuwa wakati ule walikuwa hawavipati, ndio maana wakaamua kuvipambania. Feminism hilo lilikuwa katika wimbi la kwanza. Kwa hiyo wakaona hayo ndio mambo yanayohitajika kwa wakati huo. Lakini katika feminism wakati inavyozidi kuendelea, wakaanza kupewa elimu, wakaanza kupiga kura, wakaruhusiwa kumiliki mali. Bado wanawake walikuwa wanaona kuna vitu bado wanatakiwa kuvipata sawa na mwanaume. Okay, tumepewa ruhusa kupiga kura, tumepewa kumiliki mali, tumeruhusiwa kupata elimu, lakini wakaona tukiingia makazini mwanaume anakuwa juu yetu, mwanamke sisi tuna wanawake wanakuwa chini. Kwa hiyo mwanaume akaonekana anapewa mshahara mkubwa, mwanamke anapewa mshahara mdogo. Akaonekana mwanaume anakuwa kiongozi kazini, mwanamke hataki kuwa kiongozi. Kwa hiyo bado wakaandamana katika wimbi la pili mwaka 1960 kuelekea mpaka 1980, wakaamua kuandamana pia kudai haki zao. Kuwa hata kama tunapata kupiga kura na kupata elimu, lakini tukiwa makazini hatupewi haki zetu sisi kama wanawake, kwamba tunabidi na sisi tuwe kiongozi kama wanaume wanavyokuwa kiongozi, tunabidi na sisi tunafanya kazi sawa. Okay, wote ni madaktari, lakini tupewe mshahara sawa. Haiwezekani mwanaume apewe mshahara juu, mwanamke apewe mshahara chini. So wakaamua kufanyaje? Kupambania haki zao kwa wakati ule. Lakini tukiangalia waanzilishi wetu wakina Mary Wollstonecraft na wakina Elizabeth, wote walikuwa wanazungumza kuhusu lengo moja la kudai haki za wanawake. Lakini je, tutakapokuja kuangalia waanzilishi wetu wa feminism, je, malengo yao yalikuwa ni sawa na wao wa sasa hivi? Malengo yao yamedeviate, kwamba wale malengo yao yalikuwa ni wa sasa hivi wamedeviate kuliko katika malengo yale ya kwanza. Wale malengo ya kwanza walitaka kupambania haki za wanawake, lakini wa sasa hivi wanasemekana kuwa wanapambania kinyume na waanzilishi wa kwanza. So tutakuja kuangalia katika wimbi la kwanza na wimbi la pili limepita. Tukaangalia katika wimbi la tatu ambalo lilianza mwaka 1990 kuelekea mwaka 2000, wanawake bado wakazidi kudai haki, wakasema kwamba wanawake wanatofautiana katika mahali na mahali wanapoishi kutokana na labda bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya, na wale wanaoishi kijijini na mijini wana matatizo yao tofauti tofauti, kwa na wao wanabidi wawe regarded. Kwa hiyo ilianza mwaka 1990 kuelekea miaka ya 2000. Isitoshe bado hapo pia ikafika miaka 2010 mitandao ya jamii ikazidi kuongezeka. Baada ya mitandao ya jamii kuongezeka, wakazidi kudai, wakasema hapana. Kwa hiyo kelele za sasa hivi zinapigwa kwenye mtandaoni tofauti na zamani ambapo walikuwa wanaandamana. Lakini katika miaka hii 2010 wanapigania kuhusu haki za wanawake, wanapigania kuhusu wale ambao wanawanyanyasa wanawake kijinsia wahukumiwe, wafungwe kisheria, wafanye moja mbili tatu. Kama tunavyoona watu wengi sasa hivi kama Marekani wanakamata kesi za ubakaji. Mwanamke akisema kesi ya ubakaji nimebakwa, anachukuliwa hatua za kisheria. Kwa sasa hivi angalau feminism imekuja kuondoa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Sasa swali linakuja, je, feminism hii inayosemekana iondoa unyanyasaji wa kijinsia na kuwapa wanawake haki zao, je, imewakandamiza wanaume au imeweka usawa kati ya mwanaume sawa na waanzilishi wa kina Mary wa feminism walivyoanzisha mwanzo? Sasa swali linakuja, je, feminism kwa hii historia tuliyoiona imeharibu au imejenga? Kwa hiyo nimkaribishe Bwana Trevor aje kutoa mwongozo kidogo wa jinsi gani maswali yanavyoenda, ili mradi kila mtu aweze kujibu swali na mwingine mwenye maswali anaweza akauliza, maana na mimi pia nina maswali mengi. Bwana Trevor.
Nakuona kaka Gideon, unaweza ukaingia.
Mimi nina maswali kwa kama kuna mdada yoyote humu ndani, nina maswali jinsi ya juu ya kuuliza, je, kwa wao wanavyoielewa feminism, ningeomba mdada yoyote anijibu, au kama kuna boy yoyote anaweza akajibu na yenyewe itakuwa ni vyema zaidi. Kwa wao wanavyoelewa feminism, je, feminism ya awali iliyoanzishwa kuweka usawa na wanaume, je, hiyo feminism ya sasa hivi ni kweli inaleta usawa juu ya mwanaume au inakandamiza wanaume? Ningeomba kama kuna mdada yoyote anaweza akajibu.
Okay. Thank you. Mimi inabidi nijibu swali la Gideon kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona kwamba feminism iliyoanzishwa na ya sasa viko sawa and it's getting more better.
zaidi ya ile iliyoanzishwa because awareness inaongezeka zaidi. Yeah, feminism ya saizi ni nzuri kushinda iliyopo zamani.
Okay, nakuona Gideon umenyosha mkono, unaweza ukaingia.
Lecho umesema feminism ya sasa hivi ni nzuri kuliko ya zamani. Sasa mimi ningeomba niulize swali. Hakunipa sababu ya msingi uwiano wake, maana zamani walianzisha kuweka usawa kwa wanawake wawe sawa na wanaume. Ni kweli ni kitu kizuri, walipata elimu, walipata vitu vingi sana, lakini ninachotaka kumuuliza Lecho kuwa kama feminism ya sasa hivi ni nzuri kuliko ya zamani, je, anasemaje kuhusu kesi za ubakaji ambazo wanaume wanasingiziwa, wanatupwa jela na mwanamke anaachiwa, na mwanaume baada ya kukutwa hana hatia anaachiwa, alafu mwanamke aliyemsingizia hafanywi chochote? Hiyo tumeona, tumeweza kuliona tukio kama hilo kwa wacheza mpira wengi, mfano kwa Dani Alves tuliliona baada ya kumaliza kombe la dunia aliweza kufungwa mahakamani kwa kusingiziwa kubaka, alafu baadaye kumbe hakuna ushahidi, akaambiwa hana hatia, wakagundua hana hatia, wakamwachia baada ya miaka 2. Na je, haki za wanawake kusikilizwa kama hizo wamepewa, ila je, matukio kama hayo hakuna ukandamizaji wa wanaume? Ningeomba Lecho anijibu, maana amesema ni nzuri, amesema imekuwa beta kuliko ya zamani. Sasa mbona hiyo beta inasababisha wanaume waumie?
Okay, naona Rachel anataka kujibu, unaweza ukaingia.
Okay, mi kama alivyoongea Gideon kwamba kwa hiyo kesi aliyozungumzia kwamba sijui ubakaji and mwanaume amefungwa, mwanamke ameachiwa. Hapo kwanza nichotaka kuongelea the part of the victim. Asingeweza kufungwa, ni kesi ya ubakaji, asingeweza kufungwa mwanamke na mwanaume wafungwe kwa pamoja, while mwanamke ana play the part of being a victim. You cannot be a victim and then be traumatized again. Lazima ilibidi afungwe mwanaume kwa sababu yeye ndo ana play part of being guilty though not haikuwa satisfied kwa viwango vya kuthibitishwa. Baada ya kuthibitishwa ndio maana ameachiliwa. Unasemea kuhusiana na swala la haki, yani mimi naona kwangu ina haki kwa sababu ametendewa haki, imethibitishwa kwamba he was not guilty, kaachiwa, ila asingeweza kufungwa mwanamke na mwanaume kwa usawa kwa sababu mwanamke ni victim.
Okay, nakuona Gideon, unaweza ukaingia.
Amejibu vizuri, mwanamke ni victim, ni kweli, lakini kuna sheria moja inaitwa kuidanganya mahakama. Yeyote anayedanganya mahakama naye ni sharti afungwe. Hiyo pia tunaiona sheria Tanzania kuwa ukidanganya mahakama pia unafungwa. Kwa feminism imepelekea wanawake kuwa na uhuru kiasi kwamba wanaweza wakaongea chochote hata wakaidanganya mahakama na mahakama isichukue hatua yoyote wala sheria yoyote. Je, kila mwanaume duniani akisingiziwa amebaka atakuwa anafungwa miaka 2, 3, 5, alafu anagundulika kumbe alisingiziwa hana hatia, anatolewa, alafu yule aliyemsababisha apoteze muda jela anaachwa tu, hapigwi faini, hafungwi mahakamani. Je, huo ndio uzuri wa feminism tunaozungumza, kuwa mwanamke anaweza kuidanganya mahakama na asifanywe chochote? Kama kweli feminism ya sasa hivi ni nzuri. Mi ningeomba Lecho anijibu, au kama kuna mdada mwingine anaweza kamsaidia basi pia anaweza akajibu, au kama kuna boy yeyote anaweza kunisaidia basi anaweza akajibu.
Ya, kuna swali hapo limetoka kwa kaka yetu Gideon. Kama kuna mtu yote ambaye yupo tayari kulijibu, raise hand nimchague. Okay, nimeona kaka Ignacio, unaweza ukaingia.
Okay. Shukrani. Mimi hapo sijaja kumcrash Bwana Gidi, ila bali nimekuja na swali langu pia na mimi pia kuja kuuliza kuhusu hii mada kwamba je, unadhani hii feminism ilivyokuja imekuja kuboresha taasisi ya familia? Swali langu ngoja nirudie tena, je, unadhani hii feminism ilivyokuja imekuja kuboresha au kuharibu taasisi ya familia? Hii taasisi ya familia. Ya, kwa ni hilo swali. Okay.
Okay, na kuona Grace Joachim, unaweza ukaingia.
Good evening, everyone.
I hope I'm audible enough.
Good evening.
First, I think I'll start with question ambayo aliuliza Gideon, alafu Rachel akajibu about the four waves of feminism. Are they the same or not? I'll support Rachel that these four waves are the same. They're all the same and they're improving. They are very different from the first to the second to the third and the fourth. But the real problem comes with the fact that feminism imekuwa given wide view to everyone, especially kwa kupitia the fourth wave ambayo wana kuhusiana na mambo ya hizi nini mitandao ya kijamii, kwamba kila mtu sasa hivi ana uwezo achukue maybe it's TikTok or Instagram akaongea anything about feminism. That's the only change. And when it comes to the question of Ignacio about is feminism destroying the families, I'll say yes, I am a woman and I'll say that feminism is destroying families because of the thoughts ambazo zinakuja kwa kila mtu anavyopokea the meaning of feminism. Feminism was meant to bring equality kwa wanawake, especially when it comes to own lands, rights za kuvote, taking part in education, hivyo. But as it goes, wanawake tunaanza kutengeneza vitu vingine vingine ambavyo vinaleta shida kubwa, especially kuhusiana na mambo sijui ya hii kuwa independent mothers and stuff, kwamba I have my own money, I cannot be in relationship and marriage and stuff. Hivyo, thank you.
Okay, shukran dada Grace. Na Rachel unaweza ukaingia.
Haya, asante. Nirudi kwanza kwa Gideon kuhusiana na alivyosema kwamba feminism inaanza kuleta wimbi la watu kudanganya mahakama. Hilo swali, yani tukiplay the other way round kwamba hata ingekuwa ni kesi either of the two men, still hata kama ingekuwa it's between male and male, bado ambaye anakuwa suspected kama ndo aliyefanya hicho kitu angewekwa kwanza jela mpaka mambo yawe proven kwamba ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo hapo naona kesi haijadeal sana kwenye grounds za feminism na masculinity. Hiyo ni imebase sana kwenye haki za binadamu, kila mtu anajajiwa mpaka awe proven. Ila kuhusiana na mambo ya sijui wanawake wanadanganya mahakama, hata ingekuwa mwanaume ambaye amesema kwamba mwanaume mwenzake hivyo, bado naye angekuwa ana kesi ya kudanganya mahakama. Na swala kuhusiana na kwamba feminism inaharibu familia, binafsi na mimi nasapotiana, ndio feminism inaharibu familia kwa the ground kwamba feminism inaleta usawa kati ya wanaume na wanawake, ambavyo sio sawa, kwa sababu imagine siku hizi kwa sababu ya hii wave za feminism, mwanaume anakuja anasema, "Ah, wewe si unataka haki sawa, mimi nikiwa nalipa ada nusu na wewe unalipa ada nusu," of which is not true. Mwanaume wewe ndio kama unavyojua unataka familia, you will have to take care of your family. Itabidi uprovide the needs of the family, ulipie kila kitu. Usawa uwe kwenye haki za binadamu na mambo ambayo yanahinda maendeleo ya jamii, ila kuhusiana na family, mwanaume you should take care of your family. Thank you.
Nakuona kaka Ignacio, unaweza ukaingia.
Ya, asante sana.